Kaimu Rais wa Syria Ahmed al-Sharaa amesema kuwa kipaumbele chake kikubwa ni kuwalinda raia wa jamii ya Druze nchini humo kufuatia ahadi ya Israel ya kuangamiza vikosi vya serikali ya Syria vinavyotuhumiwa kushambulia wanajamii hao katika jimbo la Suwaida. Katika hotuba yake ya kwanza kupitia televisheni tangu Israel ifanye mashambulizi ya anga mjini Damascus siku ya Jumatano, Sharaa alisisitiza kuwa wananchi wa Syria hawana hofu ya vita. Kauli hiyo imekuja wakati ambapo mvutano kati ya serikali ya Syria na wanajamii wa Druze ukiendelea kutokota kwa hali ya juu. Vyombo vya habari vya serikali ya Syria vimeripoti kuwa jeshi la taifa hilo limeanza kujiondoa katika mji wa Suwaida mara baada ya kufikiwa na makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya serikali na viongozi wa jamii ya Druze. Hata hivyo, haijafahamika wazi kama makubaliano hayo yataweza kudumu kwa kipindi kirefu kulingana na kile ambacho kinaendelea, ambacho ni mgogoro uliopo kati ya serikali pamoja na jamii hiyo ya Druze. Zaidi ya watu 350 wanaripotiwa kuuawa tangu kuzuka kwa mapigano ya kikabila kati ya wanamgambo wa jamii ya Druze na makabila ya Bedouin mwanzoni mwa wiki hii katika jimbo la Suwaida. Mapigano hayo yamesababisha hali ya taharuki, kusababisha majeruhi wengi ambao wameweza kutokana na athari za mvutano huo unaoendelea huko nchini Syria. Serikali ya Syria ilituma majeshi yake katika mji wa Suwaida kwa mara ya kwanza tangu kundi la Sunni la Sharaa lilipoongoza mapinduzi yaliyomng'oa madarakani Rais Bashar al-Assad mwezi Disemba 2024, hatua iliyomaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa takriban miaka 13. Lakini hata hivyo, hali ilizidi kuwa mbaya zaidi mara baada ya wanajeshi wa serikali kutuhumiwa kuwaua raia wa Druze na kufanya mauaji ya kiholela, hatua iliyochochea mashambulizi ya Israel dhidi ya vikosi vya serikali ya Syria.